Za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo, simameni, wewe
Simameni imara tusipotoke. Korona hata Ebola ni janga dogo sana, jueni ni kama moshi utanguliayo bado moto hujawaka. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
Tuyaonayo na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya tuyaonapo. Simameni imara tusipotoke. Ombeni siku hizo isiwemo siku ya Sabato. Tena ole kwa wamama wenye mimba, hata wenye kunyonyesha, kwani ni siku mbaya ya mateso makali sana. Ni heri kwa atakaye simama imara siku hizo.
Maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Somo la leo ni maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Ujumbe wa pekee kutoka katika mto Hidekeli. Kuna ujumbe pia kutoka katika mto Ulai. Kichwa cha somo langu kinashughulika na mambo ya ajabu yaliyotokea katika ule mto Hidekeli. Kuna mito miwili katika kitabu cha Daniel ambacho habari zake nimezitoa hapo. Mto wa kwanza unaitwa mto Ulai. Mto wa pili unaitwa mto Hidekeli. Hii mito miwili iko katika nchi ya Shinari, maeneo ya Babeli. Kijiografia leo, maeneo ya kaskazini mashariki mwa Iraki na hasa Babeli ilipokuwa imejengwa, palipo na magofu mpaka leo, karibu kilomita 80 kutoka Baghdad kukwea huko juu. Hapa kulikuwa na mto Hidekeli, kuna mto Ulai, pia kuna mto Frati. Maeneo hayo hayo. Ulai na Hidekeli ni mito mikuu miwili. Hii mito ni alama ya matukio ya watu wa Mungu wa siku za mwisho. Kipindi hiki tunachoishi kinaitwa siku za mwisho. Na mito hii miwili inashughulika na matukio ya siku za mwisho. Mambo yaliyoonyeshwa siku ile pale, unabii uliofunuliwa na manabii pale, ule unatangaza majanga, matukio, mambo yatakayowapata watu wa Mungu ama ulimwengu siku za mwisho. Tuiname tuombe. Baba, nena nasi, somo la pekee linaanza. Tunataka kuujua wakati tulio nao, maajabu ya ajabu kutoka katika mto Hidekeli. Neema yako iwe na wasikilizaji. Kutana na watu wako, faraja ya siku za mwisho katika mioyo ya wasikilizaji itakapokuwa inatoka mbinguni, itakapokuwa inashuka kutoka kwa Baba wa mianga, ikituliza mioyo iliyovunjika moyo na kukata tamaa. Hatima ya jambo hili iwe siku moja watu hao watakao kusikia, watu hao watakaopokea, watu hao watakaotulizwa, watu hao watakaoponywa, wote wakaseme maisha yetu yalibadilika, amani ikarudi, nguvu na faraja na kutiwa moyo kulianza baada ya masomo yale. Ulivyofanya kwa wale, fanya na kwa hawa pia, katika Kristo Yesu. Amen. Tunaishi wakati wa mwisho. Kipindi hiki tulicho nacho kinaitwa wakati wa mwisho. Ni lini wakati wa mwisho ulianza? Vinajibiwa humu ndani. Maajabu gani yalitokea katika ule mto? Maelezo yake yamo ndani ya somo hili. Ni lini mwisho wa wakati wa mwisho? Majibu yote yamo ndani ya somo hili. Kusikia kwako vizuri na kutega sana masikio, kufuatilia mafungu na kumbukumbu za kale zilizoandikwa za manabii vitakusaidia kuwa na ufundi ambao mwanzoni hukuwa nao kuyaelezea mafungu haya ambayo ni mafungu tata. Danieli sura ya 11 ndipo tutakaposhughulika tangu fungu la 40. Tutaendelea mbele katika mfululizo wa masomo haya matano. La kwanza linalofungulia lina kichwa cha maajabu kutoka mtoni Hidekeli, na litakaloanza baada ya hili la Hidekeli ni Edom, Moabu na Amoni. Hili ni somo la pili litakalofuata baada ya somo hili la maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Somo la tatu litakuwa ni la Libya na Amoni. Wakati la kwanza ni fungu la 40, somo la pili fungu la 41, somo la tatu fungu la 42 na 43. Somo la nne, habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Habari nzito kutoka mashariki na kaskazini ni fungu la 44. Somo la mwisho ni fungu la 45 na kuendelea. Ajali ya mfalme wa kaskazini, mbingu imetoa mahesabu. 1290, 1335. Tunaanza moja kwa moja na somo letu, habari za kutisha katika mito miwili. Katika kitabu cha TM, Testimony to Ministers, kilichoandikwa mwaka wa 1800 kikifafanua manabii wa zamani waliopita, kikishikiliwa na kuandikwa na nabii aliyekuwa akifafanua manabii wenzake. Testimony to Ministers, shuhuda kwa watendakazi, ukurasa 112 na 113. The light that Daniel received from God was given especially for these last days. Nuru ambayo Daniel aliipokea kutoka kwa Mungu ilitolewa hasa kwa hizi siku za mwisho. Maono ambayo aliyaona katika kingo za mto Ulai na Hidekeli, mito ile mikuu ya Shinari. Sasa habari hizo ziko mbioni kutimia. Process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. Na matukio yote yaliyosemwa hapo hivi punde yatakuja na kupita. Testimony to Ministers 112 mpaka 113, 112 hadi 113. Habari kutoka mtoni Hidekeli. Hii ni dibaji ya somo, habari nzito kutoka mtoni Hidekeli. Manabii wanatujulisha kwamba nuru ambayo nataka kuongea habari zake sasa, nuru ambayo Daniel aliipokea. Najenga vizuri hapa mwanzoni ili somo linaloanza hili likupe msaada wa kulielewa la pili, kulielewa la tatu, kulielewa la nne na kulielewa la tano. Ni masomo magumu sana, wengi wamevikwepa vitabu hivi kutokana na utata wake kueleweka. Lakini wengi kwa maombi mengi Mungu amewafunulia wakaelewa maana ya maneno hayo. Kusudi la malaika liko wazi, lisikilize sana. Liko wazi kusudi la malaika. Hivyo manabii wanaeleza kwamba mambo yaliyoonyeshwa pale Hidekeli na pale Ulai ni muhimu mno kwa watu wa Mungu na kwa walimwengu siku za mwisho. Tuna mito miwili. Mto Ulai, matukio yote ya mwisho tangu mwaka 1844, mwisho au mwanzo wa hukumu mpaka itakapokoma, rehema kwa watu wa Mungu. Matukio yote hayo yako katika Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 inatangaza habari ambazo Mungu alizifunua akiwa amesimama na manabii ama na nabii penye mto Ulai. Hivyo mto Ulai unashughulika safari ya mto unaomwaga maji baharini. Kama maji yanavyoenda na kwenda baharini, yote yanatokomea, kana kwamba yanakoma, hayapo tena, maana pale inaitwa bahari, hauitwi tena mto. Kadhalika maono yaliyo katika mto Ulai, maono yaliyo katika mto Ulai yako mbioni kutimia, na yakisha timia yanatimia kipindi hukumu itakapotolewa. Maana Danieli 8 anaeleza ajali ya walioleta shida wakapotosha ukweli, ulimwengu ukaharibika. Malaika akamwambia Danieli kando ya ule mto Ulai, akasisitiza ajali itakayowapata baadaye. Hivyo mto Ulai unapeleka ujumbe wake katika kiti cha hukumu. Mto Hidekeli nao una matukio tofauti, una matukio yanayojitegemea. Mto Ulai na Hidekeli yote ilifanana, yote ni mikubwa, lakini Hidekeli yenyewe na Frati aliyekuwa amekauka zinashughulika hadi kwenye ziwa la moto. Wakati hukumu itakayotolewa kwa walioharibu, matangazo yake yalitolewa katika mto Ulai. Ajali ya kuingia jehanamu kwenda kuungua walioharibu ukweli, waliotafsiriwa habari zake katika mto Ulai, waliotajwa katika mto Ulai. Mto Hidekeli unahitimisha kitakachowapata. Hivyo mto Hidekeli una habari hadi kwenye ziwa la moto, ambapo wenye haki wanaokolewa, waovu motoni.
Mto Hidekeli na mto Ulai ulioanziwa, ambao habari zake hazitaelezwa hapa, huwa zinatafsiriwa nyuma katika Daniel sura ya 8. Ni mafungu mepesi yamekuwa yakihubiriwa sana. Siku 2300 zilianzia penye mto Ulai mpaka siku hukumu ilipoanza mbinguni. Kwa hivyo mto Ulai unatupeleka hukumuni katika somo lake. Mto Hidekeli ambao unaushughulikia leo, somo ambalo huwa linakuwa gumu sana mara nyingi, unatupeleka mpaka kwenye ziwa la moto, mpaka wameokolewa watakatifu. Ni somo pana, ni somo refu. Danieli 11 fungu la 40 anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Hizi ni habari nzito. Fungu hili kawaida huwa linanichukua masaa mawili kulielezea kwa mifano tele, kwa kumbukumbu tele. Ni fungu pana mno. Unaweza ukalitumia ili fungu kulieleza kwa masaa matatu, manne, matano. Kama utazidi kupanua, lina matukio mengi yaliyotokea na yaliyotimia. Kama manabii wanavyotuambia, unabii wa Danieli 11 hasa unalenga siku hizi za mwisho. Siku za mwisho ndizo hizi. Ni kitabu hiki, na katika fungu hili panapotujulisha ni lini dunia ilianza ama kuingia wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Hapa ndani tunakikuta kitu kinaitwa wakati wa mwisho. Hapa tunakikuta kitu kinaitwa magari ya vita. Kitu kingine tunakikuta hapa kinaitwa wapanda farasi na merikebu. Magari ya vita kawaida yanaungana na wapanda farasi. Merikebu nyingi zinajitegemea. Haya ni mapambano. Fungu linatangaza nguvu mbili zikishindana. Nguvu ya kwanza ni ya upande wa kusini. Nguvu ya pili ni ya upande wa kaskazini. Na unabii utajirudia. Maandiko tuliyonayo ninayoyasoma hapa mbele yako yanasema unabii utajirudia. Unabii utajirudia. Mungu alipotoa unabii katika vitabu vya Biblia kama Mhubiri 3:15, anasema yale yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko. Na Mungu huyatafuta tena yale yaliyopita. Unabii wa Danieli 11 na unabii wa Ufunuo vitajirudia. Kipindi cha mwisho unabii huu utajirudia tena. Matukio haya yatajirudia tena. Nasoma, scenes similar to those described in these words will take place. We see evidence that Satan is in fact obtaining the control of human minds who have not the fear of God before them. Let all read and understand the prophecies of this book, Daniel and Revelation, for we are now entering upon the time of trouble spoken of. Matukio ya kufanana yaliyoelezwa katika maneno haya katika kitabu cha Daniel sura ya 11 tangu fungu la 30 kuendelea 36 kupanda juu, karibu yataanza kutimia. Tunaona ushahidi kabisa kwamba shetani anaharakisha ili kuteka akili za binadamu wote ambao hofu ya Mungu haipo kati yao. Hebu wote wasome, waelewe, wafuatilie unabii wa kitabu hiki. Let all read and understand the prophecies of this book, for we are now entering upon the time of trouble spoken of.
Maana sasa tunaingia katika kipindi cha tabu kilichosemwa hapo. Fungu tulilopewa ni la sura ya 12 fungu la kwanza, ndilo lililonukuliwa hapa na manabii. Nilichosoma hapa ni kitabu cha Manuscript Release Volume 13 394, au kasome Testimony for the Church Volume 9 14 hadi 18. Unabii utajirudia. Danieli 11, kitabu hiki kifuatiliwe sana. Manabii wanaposisitiza juu ya Danieli, wanasisitiza hasa matukio ya zahama ya mwisho ambayo yametajwa katika sura ya 11, nayo fungu la 30 hadi 39, lakini fungu la 40 likaanza kueleza vizingiti vya wakati wa mwisho tu ya wakati uliopita, zama za giza na matukio mengine yalichukua hapo fungu la 36 kurudi nyuma. Kuanzia fungu la 40 malaika alianza msisitizo mpya ambao vita vya nyuma vilianza. Mbele tunakokwenda ni malipizano ya visasi vya mapambano ya nyuma. Lakini pambano lililoko mbele ndani ya fungu la 40 linazinduliwa, wanawakilishwa na dira mbili, kaskazini na kusini. Wanawakilishwa na dira mbili, mfalme wa kaskazini, mfalme wa kusini. Biblia haiwataji majina yao moja kwa moja wala ile enzi. Nyuma iliwataja. Hapa wakati wa mwisho wanasimama kuwakilisha ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini katika lugha ya unabii. Kwa mfano, Yeremia anasema Babeli, yaani ni Sheshaki. Ikisema Sheshaki katika Yeremia, maana yake Babeli kwa fumbo. Mifano hii Biblia imekuwa ikiitumia sana. Kwa hivyo mfano wa mfalme wa kaskazini na mfano wa mfalme wa kusini katika unabii, unabii kazi yake ni kutoa mfano alafu inatoa tafsiri ya ule mfano. Hivyo hawa ni wafalme halisi wa kibinadamu, sio mizuka wala majini, mapepo au aina gani ya mashetani. Binadamu kamili wenye utawala wakitawala juu ya nchi. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia mfalme wa kusini kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye atafurika katika nchi hizo na kupita katikati. Mfalme wa kaskazini atamshinda mfalme wa kusini. Ndiyo kauli ya fungu hili. Lini watapigana? Wakati wa mwisho. Haya, wakati wa mwisho. 2, wafalme wawili wa kaskazini na kusini. 3, merikebu. 4, wapanda farasi. 5, nchi hizo, kimoja baada ya kingine. Hapo zamani historia inatuambia mfalme wa kaskazini alikuwa ni Babeli na wa kusini alikuwa ni Misri. Katika unabii wa Danieli sura ya 7, katika unabii wa Danieli sura ya 8 na katika unabii wa Danieli sura ya 10. Hapo zamani kabla Yesu hajazaliwa mpaka Yesu anazaliwa, Misri alitawaliwa na wafalme waliokuwa nabeba jina la Ptolemao. Kabla ya wakina Ptolemayo waliokuwa na tawala Misri walikuwa Farao. Baada ya Farao miaka 1000 kurudi nyuma kabla Yesu hajazaliwa, leo ni miaka 3000 kurudi nyuma, nchi ya Misri wafalme wake walikuwa wanaitwa mafarao. Ndio wale waliojenga mapiramidi walimozikwa pale Misri, yapo mpaka leo. Baadaye mida iliposogea karibu na Agano Jipya, wafalme wa Misri walikuwa wanaitwa akina Ptolemayo. Hivyo mfalme wa Misri alisimama ama kuwakilisha ufalme wa kusini, kusini mwa taifa la Israeli, taifa takatifu, waliokuwa wakionyeshwa unabii huu. Ufalme wa kaskazini ulikuwa ufalme wa Babeli. Kwa taifa la Israeli, Babeli ilikuwa kaskazini, haikuwa mashariki. Ilikuwa upande wa kaskazini Babeli, upande wa taifa la Israeli.
katika dira yao kitaifa, kijiografia. Tangu mwaka 1798 nguvu iliyoongoza tabia za kiroho za Misri ambazo Biblia katika unabii inazifafanua kufuatana na Ufunuo sura ya 11 inayosema maneno haya. Ufunuo sura ya 11, Ufunuo 11 mstari wa 7, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama tokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. 8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Mji unaitwa Sodoma, Misri, tena Goligota au Kalvari, hapo Bwana aliposulubiwa. Kwa jinsi ya roho, Sodoma, Misri au Goligota, haya majina mawili. Sodoma ilikuwa na tabia ya kumkataa Mungu. Mungu akakiangamiza kijiji kile ama mikoa ile ilikuwa minne: Sodoma, Gomora, Adima na Seboimu. Siku za Lutu. Misri iko katikati, imebeba tabia za Sodoma. Sodoma ilitangulia kabla ya Misri kuleta matatizo. Bwana wao aliposulubiwa, Goligota au Kalvari ilifuata baadaye. Mji uliotajwa hapa uko katikati ya Sodoma, kushoto Sodoma, kulia au kuume Kalvari. Yesu aliposulubiwa. Tabia ya kumkataa Yesu, tabia ya kufanya ufisadi, ufuska kama wa Sodoma, tabia zote zinakusanywa katikati zinapokutana. Misri ni makutano ya tabia zote mbaya kinyume na Mungu. Hivyo kwa jinsi ya roho, Misri, ufalme wa kusini uliowakilishwa na Misri, kipindi cha siku za mwisho katika unabii, matukio hayo yalitimia katika taifa la Ufaransa. Taifa la Ufaransa ndilo lililotimiza unabii huo unaoitwa kwa jinsi ya roho Misri, ama kushoto Sodoma, ama kulia Goligota, hapo Bwana aliposulubiwa. Haya maovu ya Goligota na maovu ya Sodoma na Gomora, Adima na Seboimu yanakutana Misri. Misri, Farao alisema, Bwana ni nani? Anamwambia Musa, Bwana ni nani hata niwape Israeli ruhusa waende? Simjui Bwana huyo mimi. Aliwakatalia Waisraeli. Mungu wao aliyeumba mbingu na nchi akasuswa na Farao, akatukanwa na Farao. Jasiri kumtukana Mungu miongoni mwa viongozi wa nchi waliowahi kutawala. Farao alikuwa jasiri, hivyo akabeba makao makuu ya waovu wote. Sodoma yeye ni kaka, na Goligota iliyomsulubishwa Yesu yeye ni kaka. Ndiyo maana fungu limesema ambao mji huo huitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Mfalme wa kusini anayewakilisha Misri kiroho tangu mwaka 1798, taifa la Ufaransa lilitimiza unabii huu, taifa ambalo rasmi lilitangaza kwamba kama Kristo anayeabudiwa na Wakristo amesababisha vita kwa vizazi, umwagaji damu, ugomvi, kuanzia leo Ukristo marufuku Ufaransa, mwaka 1793. Matangazo hayo yalileta madhara, watu walifika pabaya, Biblia zilichomwa moto, wahubiri chomwa moto, makanisa bomolewa yote. Amani ya Ufaransa ikawa ni kusherekea, wanamuweka mwanamke mbele, wanamsihi aende chumbani avue nguo, aje jinsi alivyozaliwa, aanze kunengua mbele yao, akiinama na kuinuka. Ikawa ndiyo sherehe yao, na wakafurahia sana mambo hayo. Ufaransa imefanya ufisadi huo kwa miaka 3.5. Wakaona dhambi ilivyo kwa gharama. Majambazi yalipora mali mbele za macho yao. Hakuna mahakama, hakuna gereza, Hakuna polisi. Mungu alipoondolewa katika Ufaransa, wakatangaza kuwa neno la Mungu hatulitaki, waliondoa ulinzi. Ufaransa ikaharibika, kiapo cha ndoa kikadharauliwa. Bouncer linakamata mke wa mtu, linaanza zinaa barabarani, lenyewe linafunga ndoa hapo hapo na kumaliza yote. Uhalifu kawa mkubwa, wake za watawala wakatekwa, wanachukuliwa, mtawala amechanganyikiwa, wanaenda nao nje ya mji ama pembeni mwa waume zao. Baadaye taifa la Ufaransa lililia, tumemwacha Mungu, madhara yametupata. Hii roho hii ya kumkataa Mungu na kusema Mungu hayupo inaitwa roho ya atheism. Atheism spirit. Atheism spirit. Wasomaji wa vitabu vya miaka 1800, muonaji mmoja aliandika, anaitwa Ellen G. White, ambaye nimesoma vitabu vyake hapo awali juu, aliyoonyeshwa alipokuwa akipewa tafsiri za manabii waliotoa unabii mzito kwa zama za mwisho. Katika Great Controversy ukurasa 269 hadi 270 anaelezea kilicholipata taifa la Ufaransa miaka hiyo. Maana kitabu hiki kiliandikwa mwaka 1884. Mambo yaliyoupata ulimwengu wa wakati ule, hasa taifa la Ufaransa, wakati lilipotangaza rasmi kwamba Mungu hayupo, utayapata katika kitabu hicho. Hivyo nguvu iliyoongoza tabia ya mfalme wa kusini ni Ufaransa, au roho ya atheism. Atheism spirit kwa lugha ya Kiswahili sanifu, ukomunisti. Lugha ya Kiswahili sanifu, ukomunisti. Hii roho ya kikomunisti, nitatumia sana jina hili ili nieleweke vizuri kwa Kiswahili. Ukomunisti ulianzishwa pale Ufaransa. Mungu alikataliwa, Mungu akapingwa rasmi na kutaifishwa kabisa vitabu vyake katika taifa zima la Ufaransa. Nchi ikaanza kuonja uhuru wa dhambi. Vivyo nguvu iliyoongoza tabia ya Babeli ya leo inayoitwa siku za mwisho. Babeli ya leo, nguvu iliyoanza kuongoza na inayotajwa katika Biblia, iliyotajwa katika kitabu cha Biblia upande wa Ufunuo sura ya 17 tangu fungu la kwanza mpaka la 5 kuendelea hadi la 9, uvuke uanze 11 mpaka 18. Anasema ni mji halafu ni mwanamke. Anasema fungu la 5, na katika kipaji cha uso wake huyu mwanamke alikuwa na jina la siri limeandikwa, Babeli mkuu kwa herufi kubwa, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli katika sura ya 14 tangu fungu la 8 anataja ni mji, na sura ya 17 fungu la kwanza hadi la 5 anasema ni mwanamke, na fungu la 18 hapo hapo anasema ni mji ule ule. Hivyo mji unajulikana, Petro aliishi pale, ni mji wa Roma. Ndiyo maana katika Petro alipokuwa anamalizia salamu yake ya mwisho alisema, mwenzenu mteule hapa Babeli anawasalimu. Lakini Paulo akiwa pamoja na Luka walipofika Rumi katika Matendo 28 anasema fungu la 16, tulipoingia Rumi, Luka, Paulo alipewa nyumba peke yake aishi pale na mtu askari aliyekuwa anamlinda. Ila yeye Paulo hasemi Rumi wala hasemi Babeli kama Petro. Yeye anasema katika barua yake ya mwisho alipokuwa anawasalimu katika Waebrania sura ya 13 fungu la 24 anasema, wenzenu wateule walio hapa Italia ama watakatifu walio wa hapa Italia wanawasalimu. Yeye ameita Italia, wakati Luka mwandishi wa vitabu wa Paulo aliyekuwa naye safarini, aliyekuwa mganga, yeye anatibu watu, specialist wa tiba za miche za porini, herbalist, yeye alisema Rumi, Roma. Upande ule Petro yeye anasema Babeli. Hivyo Babeli ya leo ni Rumi. Kwa nini aitwe mwanamke? Mji unaitwa mwanamke pia. Mji unaitwa mwanamke. Mji unawakilisha kanisa. Mwanamke ni kanisa katika unabii. Hivyo kinachosemwa hapa, unatajwa utawala unaojiendesha kwa jina la kanisa, upapa wa Roma. Ndiyo maana ya mji na mwanamke kwa jina moja, Babeli. Karibu turudi katika Danieli. Nguvu iliyoongoza mfalme wa kusini wa siku za mwisho, ambayo iliitwa mfalme wa kusini zamani, iliyoitwa Misri, leo ni ukomunisti. Ulianza rasmi Ufaransa. Nguvu iliyoongoza tabia ya Babeli ya zamani, ambayo zamani iliitwa mfalme wa kaskazini, yani Babeli, leo kwa siku za mwisho nguvu hiyo katika unabii inaitwa upapa wa Roma. Nguvu mbili za shindana, ukomunisti na upapa. Siku za mwisho, Danieli sura ya 12 anasema fungu la 4, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya na ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Kigezo cha kutambua wakati wa mwisho ni mwanzo wa kuongezeka maarifa. Unabii ninaoutoa 11 fungu la 40 hadi 12 fungu la kwanza hadi la mwisho la 13 ni maneno yatakayotimia wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho katika unabii, ambapo ndio rasmi dunia ilianza mavumbuzi ya kisayansi, maarifa kuongezeka, wakaacha miendo ya farasi, wakaacha kutumia mitumbwi ya kale, ya kanowe, ya kupeperushwa na upepo, wakaanza mambo ya injini. Wanafukuza kita na nyonga kaungo kadogo kanaitwa usukani, kitu kinakimbia, vumbi linatimka. Wakachoronga na lami zikatengenezwa, ikawa kama vile wamechonga mawe, zikalazwa njiani kama kapeti, zikaitwa lami. Yote hayo yameanza leo. Vyombo vina mbio kwenye maji leo, ukaviangalie. Mbio angani, vitu vinapita kama vimondo. Walishatengeneza vimondo 100% ni chua mbio zake. Vyote vimeanza leo. Mianga ya umeme hii, umeme ukisema kwenye Biblia ni umeme wa mvua, umeme mwingine ni jua, lakini umeme wote huu tunaouona leo na vifaa vyake vyote vimeanza leo. Ugunduzi wa kwanza wa kisayansi ulianza mwaka 1798, ndipo kiligunduliwa kifaa cha kwanza. Kutoka mwaka huo dunia ikaanza kurekodi matukio ya kisayansi. Katika unabii huo ndio mwanzo wa wakati wa mwisho. Bwana wabariki sana wasikilizaji, ikiwa mko pamoja nami. Huo ndio mwanzo wa wakati wa mwisho. Hivyo tangu wakati wa mwisho, majina ya wafalme wa zamani yanapotajwa siku hizi za mwisho, yanasimama kama kiwakilishi cha mtu fulani, cha taifa fulani. Zingatia sana vipengele hivyo, si vizuri ukapasahau hapo. Mfalme wa kusini ni roho ya kiatheism, roho ya kikomunisti iliyoanza rasmi Ufaransa, baadaye ilianza kusambaa. Ufalme wa kaskazini ni upapa. Kwa nini mfalme wa kusini atashindana na mfalme wa kaskazini? Ufaransa ilipotangaza roho chafu, cha kwanza ilikuwa ni kusafiri kwenda Vatican kunakodai kwamba wao ndio wajumbe wa Yesu. Walienda kupiga vita, wakamkamata Papa Pius wa sita mwaka 1798, akapelekwa Ufaransa, akateswa gerezani, akafa mwaka uliofuata 1799 mwezi Agosti tarehe 6 au tarehe ya hapo karibu na 6. Hivyo kutoka 1798 roho ya kikomunisti inayopinga kuwapo kwa Mungu Kwa kuwa huku nyuma Wafaransa waliona rekodi Ukristo ulivyomwaga damu, Wakristo wakiwaua Wakristo, kipindi chote cha Counter Reformation, kipindi mapapa wa Rumi walipokuwa naua Wakristo, wakamaliza Wakristo wanaofuata Biblia kama ilivyotolewa Uyahudi, wakaanza kuua Wakristo wa Kiprotestanti wanaotoka mule mule Roma. Hivyo Ufaransa ikasema afadhali ukafiri kuliko Ukristo. Ikaanza vita na Wakristo. Haikuanza vita na Wakristo, ikaanza vita na Roma. Mapigano yalikuwa makali na Roma, papa akauawa. Walimteka nyara Napoleon Bonaparte akiwa na Jenerali Berthier, walikwenda katika vita na ukawa mwanzo wa roho ya kikomunisti duniani. Fungu linasema, na wakati wa mwisho tangu 1798 mfalme wa kusini atashindana naye, ambaye ni roho ya kikomunisti, mataifa ya kikomunisti. Hapa tunaliona taifa moja tu la Ufaransa. Akasema, na mfalme wa kaskazini upapa atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Mwanzo tunaona ufalme wa kusini ni nchi moja. Mbele Biblia inasema wakati upapa unarudi kinyume kupiga vita vya adui yake ukomunisti, ukomunisti utakuwa ni nchi nyingi. Itabidi upapa Rumi ipige nchi zote za kikomunisti. Ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Mapambano atakayotumia katika vita vyake, silaha zitakazomsaidia, njia atakayoitumia kupiga vita, yani magari ya vita na wapanda farasi na merikebu. Hebu soma katika Wafalme wa Kwanza 15. Wafalme wa Kwanza 1 fungu la 5, Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo 20 fungu la kwanza, Ufunuo 19 fungu la 11. Wafalme wa Kwanza anasema, Wafalme wa Kwanza 1:5, ndipo Adonia mwana wa Hagiti akatakabari akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi na watu 50 wapige mbio mbele yake. Adonia alikuwa mtoto wa mfalme, akawaza awe mfalme mahala pa baba yake, akaandaa jeshi, magari ya vita, alama ya kijeshi. 20 fungu la kwanza. Basi Benihadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Ufunuo 19. Yesu ametumia pia alama hiyo hiyo ya kupanda farasi anapokuja kupiga vita vya mwisho kumnyang'anya shetani mamlaka milele. Ufunuo sura ya 19 fungu la kwanza, nenda nalo mpaka fungu la 5, la 6, la 7. Anaeleza Yesu akiwa amekaa juu ya farasi mweupe na jina lake aitwa Neno la Mungu, chini anaitwa Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Hivyo magari ya vita na wapanda farasi ni alama ya kijeshi, ni nguvu za kijeshi. Merikebu. Zaburi 107, 107 Zaburi fungu la 23. Fungu la 23 anasema, fungu la 23, washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Wafanyabiashara washukao kwa njia ya merikebu ndani ya maji. Wafanyabiashara, maji tutajifunza mbele maana yake nini. Merikebu ni vyombo vya biashara.
Merikebu alama ya uchumi. Mambo mtakayo yakuta huko mbele mafungu yake, maji ni watu wengi, maji ni dunia, maji ni jamii, mataifa mengi, watu, ulimwengu. Hivyo wafanyabiashara wanaoingia ulimwenguni, nyenzo ya uchumi inaitwa merikebu. Uchumi, fedha, mambo ya pesa. Mfalme wa kaskazini atatumia kitengo cha uchumi na kitengo cha kijeshi. Soma na Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18 juu ya merikebu zilivyotumika kama alama ya biashara. Fungu la 17. Sura ya 18 fungu la 17 na 18. Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila endaye mahali popote kwa matanga na mabaharia, nao wote watendao kazi baharini, wakasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao wakalia. Fungu la 19. Wafanyabiashara wote hutajwa kama wasafiri wa baharini. Wapanda farasi na magari ya vita ni alama ya kijeshi. Merikebu ni alama ya uchumi. Hivyo mfalme wa kaskazini yeye hatatumia bunduki tu, anatumia pia uchumi kuzibana nchi za kikomunisti ili zisalimu amri mikononi mwake. Kama zinaleta usumbufu, zinaendelea kupinga, analeta sera zinakataa, zinazidi kudumisha tabia yao ngumu, usugu ule ili auondoe, asugue lile gegete, inabidi atumie uchumi, inabidi atumie jeshi kuwawekea vikwazo vya uchumi. Nchi nyingi zinalia kwa kuwekewa vikwazo. Nchi nyingi hazina amani. Nchi hizo badala ya nchi moja amefagia nchi hizo kama kisulisuli. Tangu mwaka 1798 upapa ulipojeruhiwa, upapa umekuwa kama mgonjwa. Nguvu yote ya papa kutawala kiserikali na kidini, anaamurisha rais, anatekeleza amri zake za kidini. Nguvu hiyo ilinyang'anywa na Wafaransa mpaka mwaka 1929, kipindi Gaspari na Mussolini, mmoja akiwa kasisi wa kanisa, mwingine kiongozi wa serikali. Gaspari na Mussolini walipopeana tena madaraka, serikali ikamgawia askofu wa Rumi nguvu ya kuamua mambo kisiasa na kidini yawe sawa. Kutoka hapo Rumi ikawa mbili, Rumi zikawa mbili, kanisa na serikali. Bendera ipo ya nchi ya Italia, pia kuna bendera ya nchi ya pili Vatican. Nchi mbalimbali zina mabalozi wa Italia, lakini nchi hizo pia zina mabalozi wa Vatican. Hivyo Rumi ikaanza rasmi baada ya wakati ule 1929, mapambano yakaanza rasmi na wakomunisti. Wamepigwa, wameteswa, wamesukwasukwa kisulisuli, upepo ule wa wind of change, upepo wa mabadiliko mpaka mwaka 89. Nchi zote sugu za kisoshalisti, za kikomunisti, nchi ambayo iliungana ilikuwa kama ndio nusu dunia hii, Union of Soviet Socialist Republic, muungano wa kisoshalisti wa nchi za Urusi, ilikuwa ni nchi yenye nguvu, babe la taifa lenye mamlaka, lingemsumbua Amerika sana leo. Yote ilitawanywa vipande vipande, ndio zikatokea nchi nyingi zilizoko upande hapo karibu na Moscow, zikapakana na Ulaya huku. Vipande vipande hivyo vilitokana na ile nchi moja ya kwanza ya USSR ya zamani, taifa kubwa la kikomunisti lililokuwa likitegemewa na mataifa mengine kama Yugoslavia, kama nchi za Poland, kama nchi zingine zote hizi, kama Ujerumani, zote ziliegemeana zikiangalia lile taifa kubwa. Lilipopogonyolewa lile na kusambaratishwa, mamlaka yake yakaisha, hali ikawa mbaya, hofu ikawapata mataifa mengine. Nchi nyingi. Siku moja mwaka 1981 juu ya kutumia majeshi, ukomunisti tena ulipata mshituko. Rais mpya wa Marekani Ronald Reagan akaanza tena kutikisa Usovieti. Aliunda vitengo kadhaa vifanye kazi kama SDI, Strategic Defense Initiative, ikabana nguvu za ukomunisti, ikabana mpaka ikafika mahali ukomunisti ukalia. Nchi nyingi hata Afrika kama Nicaragua, kama Angola na nchi zingine kama Cambodia, kama Afghanistan, nchi zote hizi na visiwa vya Grenada, vyote hivi vilikuwa chini ya ukomunisti huko nyuma. Alisafisha. Poland ni nchi sugu, ilisafishwa. Nchi nyingine zipo kama Urusi yenyewe, ushuke vinchi vidogo vidogo kama Czechoslovakia na nchi zingine zilizozaliwa hapo ndani. Njoo Ujerumani, kulikuwa na ukuta kwa sababu ya roho ya kikomunisti hawaelewani. Ukuta ule, taifa la Amerika kwa kuongozwa na Roma walihakikisha ukuta umebomoka. Ile inaitwa Berlin Methadone Wall, ukuta mkubwa mpaka chini. Mjerumani wa huku ruksa kwenda huku, wa magharibi ruksa kwenda mashariki. Nchi zikapigwa kisulisuli. Ulaya ikaundiwa majeshi yanaitwa NATO, vikaundwa vitu vyo vizito. Watu wa Ulaya wakashangaa. Kutoka kwenye Reader's Digest March 1990 walielezea NATO, wakashangaa jinsi ilivyoundwa kutoka majeshi ya magharibi na Vatican, na wakafaulu. NATO inaendelea mpaka leo, nchi sugu zote zinaendelea kurekebishwa. Majeshi ni mengi yaliyoundwa hapo baadaye. CIA ni vikosi vyake, FBI ni vikosi vyake, Mossad ni vikosi vyake, majeshi ya kujihami ambayo ndiyo NATO ni vikosi vyake. Yote haya ajenda yake ni moja, kuhakikisha ufalme wa kusini unakomeshwa kabisa. Roho yoyote inayopinga kuwapo kwa Mungu, roho sugu, roho isiyobadilika ambayo mashauri yoyote ya kidiplomasia haiko tayari, ikomeshwe. Ajenda ziliendelea, nchi zilianza kuunganishwa ili kutengeneza majimbo duniani. Mara watengeneze kitu kinaitwa Trilateral Spear au Power Zone, watengeneze G7, nchi zenye kushirikiana kukandamiza nchi zinazokataa kuwaunga mkono. Baadaye G8, mambo ya regionalization, dunia nzima kuigawa iwe majimbo majimbo. Kuja baadaye globalization, mambo ya utandawazi. Yote haya yalikuwa ni mipango yao kuhakikisha tumefikisha kila nchi na zote zikubali kufuata mapito tutakayowaelekeza. Naye ataingia katika nchi hizo. Sasa ni nyingi, sio nchi moja tena, ni nyingi. Ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Majeshi yamepigana, majeshi yaliundwa ya kila namna, hata majeshi ya Umoja wa Mataifa, United Nations Organization ama United Nation yako chini yake. Haya ni majeshi ya mfalme wa kaskazini. Yeye analitumia taifa la magharibi ili kufanikisha yale mazoezi, na hakika kufika mwaka wa 90 alivurunda kila kitu. Nchi zote za Kisovieti zilikuwa zimetawanywa. Na ikumbuka miaka ya 80 na kitu, kuanzia na 1 na 2 na 3 na 4, alisikika Gorbachev akijivuna Kwamba Urusi ina uwezo. Alisema maneno haya hata kabla ya 80, aliwahi toa majivuno ya namna hiyo, lakini yaliyokaliliwa zaidi ni baada ya miaka ya 80. Akasema Urusi ina uwezo wa kuishi miaka 50 tukimtoa kila mtu ambaye si mkomunisti, tukabaki wenyewe, tusitoke nje, tusiombe nje, tusialike vitu wala tusitoe, tutaishi bila kuomba kitu chochote. Alipobanwa akawekwa kwenye makomeo, koleo zikashika vizuri kama mafundi wanavyokarabati ama kutengeneza gari iliyobomoka ama kifaa kifungwacho kwa spana. Biblia acha ilichosema kitendeke. Mungu anasema yule mfalme wa kaskazini atakapojeruhiwa na wa kusini, ukomunisti, akageuka kurudi kinyume dhidi ya mkomunisti. Wakomunisti walilia sana Urusi. Barabara nzuri za lami zilibomoka, mashimo marefu, gari zinapoteza muda. Moscow, taifa lilikuwa linajivunia jiji la Moscow, likaharibika, vioo vya majengo kwa miaka 5-6 kwenda kufika mwaka 89, Urusi ikawa inatembea na magari ya ajabu ya Odi Modelo, mapya hayaingii, sabuni haziingii, matirio za kutengenezea sabuni haziingii. Urusi wakaogea mbunju, sio mbunju, wakaogea chikwengula, sabuni fulani ile chikwengula ukinawia au kufulia au kuoshea inakubabua, unaanza kutafuta sabuni nzuri kuogea. Wazungu wa Urusi wakapitia uzoefu wa kutisha kwa kutetea ukomunisti. Hivyo mfalme wa kaskazini aliwatia kibano upande wa merikebu. Merikebu kitengo cha uchumi, wakabanwa kiuchumi, wakabanwa kibiashara, huku nchi zingine zikibanwa kwa magari ya vita na wapanda farasi jeshi, huku nchi zingine zinabanwa kwa merikebu za biashara. Akafurika katika nchi hizo. Poland ilikuwa na kiburi. Mwaka 89 namkumbuka mtu mmoja anaitwa Tadeusz Mazowiecki au Walesa, alipokuwa waziri mkuu, ambaye sasa si mkomunisti. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 45 ya ukomunisti, aliulizwa kama yeye pia ni msoshalisti. Alijibu haraka akasema, la, mimi si msoshalisti, si msoshalisti, mimi si msoshalisti, mimi ni Mkatoliki. Haya maneno wakashangaa wa Marekani, wakayaandika katika US, United States News and World Report 21/5/1990. Ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 21 mwaka 1990. Wapenzi, leo ukomunisti umebakia historia. Fungu moja tu la Danieli 11 fungu la 40, fungu la pekee, fungu la ajabu. Habari hizi zote malaika alikuwa akimsimulia nabii Danieli katika au kando ya mto Hidekeli. Habari nzito hizi na zote tutakazozisikia zinazofuata ni mambo yaliyotokea katika ule mto Hidekeli, kando the banks of Hiddekel River, maeneo ambayo kando ya mto Hidekeli Mungu alinena na manabii, akatoa utabiri wa siku zijazo, akaelezea matukio yatakayokuja, akautambulisha mwaka ambao utaanza kuitwa wakati wa mwisho. Pale akatoa tafsiri merikebu ni nini siku za mwisho, na magari ya vita na wapanda farasi yatawakilisha nini siku za mwisho. Yote hayo nabii alianza kuandika moja baada ya jingine, ukweli wa kutisha kwa vizazi vijavyo. Watajitayarishaje wasipoonywa, wasipojulishwa? Wengi wanaviona vita, hawaelewi kwa nini vinatokea. Amani hakuna, mashariki ni vita kila siku. Nani anachochea? Chanzo ni nini? Vilianza wapi? Ukorofi wao ulikuwa nini? Masomo haya ya kufungue kidogo kupata nuru, upate matumaini. Mwangalie Yesu alivyo wa ajabu. Katika kitabu cha Amos sura ya 3 fungu la 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri hii Bwana anaifunua. Usije ukaona vita mashariki, usije ukaona kukandamizana, usije ukaona mateso mateso. Kila nchi inayokataa mambo ya magharibi lazima ipigwe. Wanaiweka kundi la mkomunisti, Waislamu kundi la mkomunisti, Wabuza, Washia, sijui Suni kundi la mkomunisti, wote Emelias, Shinto kundi la mkomunisti. Hawa wote kwao ni watu wa kupigwa. Akasema ataingia katika nchi hizo. Ni nchi nyingi, sio moja. Historia inaeleza bara la Asia lilivyozika watu maarufu waliobaki katika makurasa, katika vitabu, katika maktaba na katika historia ya vyombo vya muziki. Hawapo leo. Ni vita hii. Kosa moja, wao ni adui wa upapa kwa kule kuwa upande wa kikomunisti ama kutawaliwa na wakomunisti. Wapenzi, taarifa nzuri ya pekee baada ya kuvunja ukomunisti, alichofanya tena kupitia taifa lile aliloliteua yeye kumsaidia kazi. Sikia kilichofuata katika somo linalofuata.
Tumefikia nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tulioambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tulioambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo,
Simameni imara tusipotoke.
wewe
Korona hata Ebola ni janga dogo sana, jueni ni kama moshi utanguliayo bado moto hujawaka. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi,